Moja kati ya vitu ambavyo naweza kusema nimewaita hapa, ligi imesimama kwa muda, alafu baadaye kama hali inaweza isitengemaa vile tunavyotarajia, ligi tunaenda kuimalizia, lakini tutamaliza ligi kwa masharti ya kwamba hatutakuwa na mashabiki uwanjani. Kama ni Simba na Yanga na ndo washakutana FA, kipigwe wenyewe kwa wenyewe, watu 23 24 mle, kipigwe na viongozi wao, alafu matokeo tutapata baadaye tukiwa mtaani. Lakini moja kati ya timu ambazo zinaamini matokeo wakati mwingine yanasababishwa na wao ni Simba, na ndio maana wanatokeza wengi sana uwanjani. Tuanzie hapo. Nadhani kutakuwa kuna athari yoyote kwa klabu ya Simba endapo inaweza kucheza pasi inakuwa na mashabiki uwanjani. Tuanze Sai, tuanze Nkate. Mimi naanza na kina dada, nianzie hapa, karibu.
Tuko live.
Eh?
Tuko live, tuko live. Tuko live.
Bibi Simba bwana, wewe unaniangusha sana.
Yes, yes, kuangushi.
Umeniangusha sana.
Pamoja sana.
Sasa hivi
Unajua nini madaradara, sisi hatuna gari yetu. Gari yetu imepata pancha.
Na Level City ndio imewaponza.
Sana.
Sasa mimi nakwambia
Si unajua mambo ya corona?
haya, mwacheni bibi kidogo akae hapo. Ni wengine si vijana. Mnasimama dakika 90.
Nashangaa anawahi viti. Wakati mtu mzima nimesimama hapa kweli.
Mtu mzima mwenyewe naye umelala sana. Uko sawa?
Niko sawa.
Sawa. Mimi nilianzia hapa, ingawa umekuja na vurugu zote. Inawezekana baada ya mechi kusimama kwa siku kadhaa, tukianza ligi tena itakuwa ni ligi ambayo timu zinacheza bila mashabiki. Simba ni moja kati ya timu ambayo inaamini ushindi mara nyingi unatokana na mashabiki.
Sio kweli. Ushindi wetu sisi upo tu, hata kama mashabiki hawapo. Timu yetu iko vizuri.
Unadhani kuna kitu kinaweza kikapungua endapo timu hizi zitakuwa zinacheza bila mashabiki uwanjani, kwamba wao kwa wao, na nyinyi mkiamini mnaweza mkawa wachezaji wa 12 na ndio marefa vile vile nyinyi wakati mwingine?
Hapana, sio kweli. Unajua sisi huaga mara nyingi timu yetu iko vizuri na inajiamini popote, kwa sababu kama ni hivyo, mimi labda nikutolee mfano. Saa nyingine timu yetu huwa inasafiri na kwenda nje bila mashabiki, na kule inakuta mashabiki wa kigeni, lakini pia ina perform, inafanya vizuri na kurudi. Umeona? Kwa hiyo sisi timu yetu sio ngeni kwa kucheza bila mashabiki. Itacheza vizuri na tunatarajia mambo yatakwenda vizuri na kombe letu tutalipata tu.
Lakini kweli unaweza kuona kwamba kunaweza kuwa kuna msisimuko ule ule wa mwanzo pindipo mnaweza kucheza mashabiki hawapo uwanjani.
Msisimko utakuwepo japo utakuwa kwa tabu sana, lakini itabidi iwe hivyo. Na sisi kwa kuwa timu yetu imeshazoea kwamba hata ikienda nje inacheza bila washabiki itapata matokeo mazuri. Sisi sio kama wenzetu bwana. Sisi tushazoea, tunakwenda nje sana.
Tatizo la nyinyi mlozoea kwenda nje sana bila mashabiki. Tumeenda Misri bila mashabiki tukala mkono.
Hiyo ni mipango ya mpira.
Tumeenda Kongo bila mashabiki tukala mkono.
Ni mipango ya mpira.
Uone kwamba sasa hapa bila mashabiki tutaanza kula mkono mkono?
Sio kweli. Sisi sio wale. Sisi hatuwezi kula mkono na hakuna mwenye maajabu hayo ya kutupiga sisi mkono. Hakuna. Wamejitahidi labda moja au bila majibu.
Kwa hiyo tutaanza kupoteza.
Hatupotezi sisi. Sisi tuko vizuri.
Nijalie jina lako bibi.
Mimi naitwa Arafa Bofu au naitwa Bibi Simba.
Bibi Simba. Sawa, karibu sana kwa hapo ulipoanzia pazuri.
Asante sana. Nimefurahi sana kufika hapa EFM, East Africa Radio.
Radio.
Nimefurahi sana, nashukuru kuwaona. Wewe unajiita president eti rais wa washabiki. Lakini mimi makamu wako.
Sasa umejipa.
Nimejipa. Wewe umejipa, wewe kakuchagua nani?
Makamu lazima
Wewe kakuchagua nani?
Nimechaguliwa, wewe ukuwepo.
Na sisi na mimi nimechaguliwa nao unawaona.
Hawa kwako sasa. Wewe wa Yanga unaweza ukawa makamu wao wa rais.
We Yanga mie vyula tena usihitaji, naweza nikatapika ghafla.
Umeona? Sasa mimi makamu wa rais hata Yanga vile vile.
Wewe utajua mwenyewe, mimi siwezi kuwa chura.
Hadi Azam, eh?
Mimi siwezi kuwa chura.
Basi wewe sio makamu wa
Na wala sio mla mikate mimi.
Sawa.
Sio utoporo.
Umeanza tena, mimi si mume.
Mimi simeongea tu.
Tutaanza, nianze angalau mmoja mmoja tupate tumekuja kuzungumza na kwa nini yupo Mpira na Maendeleo na hili analizungumziaje.
Ndiye.
Mimi nitaanza kushoto. Dada, usiogope mic haichomi. Unaona bibi hapa anazungumza vizuri unavyofikiri. Hata baba watoto hawezi kawa anapenda kama anavyopenda.
Yani Simba kwanza. Mambo mengine baadaye.
Umesema?
Simba kwanza.
Kwa hiyo siku akitokea bwana yeye leo hii ya Simba yako niachie kwanza.
Simba kwanza. Simba kwanza.
Tukae mimi na wewe alafu usiende huko mpirani.
Simba kwanza babangu.
Unaweza ukatoroka.
Tutapigana. Yaani naruka ukuta. Yeah.
Ukubaliane na hilo.
We Simba hapo.
Ukirudi ukikuta karatasi nje, bwana yeye.
Tutamalizana.
Yaani bora muachane.
Ile ni punda hapa mzigo ufike.
Ndio nasema bora muachane kuliko kwenda Simba.
Hawezi kuniacha na nipenda.
Sawa, asante sana. Hapa huyu ndo nilikuwa nasikia Fraga wakakuzuia bwana. Ukala benchi. Nikasema imekuwaje tena hata Fraga naye jina alipo. Shwari.
Shwari fresh.
Uko sawa?
Yaani nipo kama nganga yani.
Ongelea kwa hivi kidogo. Wewe naona una moto kidogo, kwa pembeni kidogo.
Hapo okay, hapa hapo sawa.
Huyu sasa Simba huyu bwana.
Asante sana.
Wengine hapa bibi sijui umenitolea na sio wote Simba.
Wote Simba, wote Simba hapa, hamna paka hapa.
Sasa kuna Simba watoto na Simba wakubwa alafu
Simba sio paka, usijiongopee.
Simba Simba.
Sio paka.
Simba Simba tu.
Akizeeka sio Simba.
Hataki loa maji. Simba Simba tu.
Sawa, niambie Eliza.
Fresh.
Uko sawa?
Mimi nipo gado kama jinsi unavyoniona.
Unachezaga chezaga mpira kidogo?
Naonja onja kidogo lakini sio sana.
Sio sana, unaweza kidogo.
Naweza weza kidogo.
Kwa nini sasa inawezekana jina lako bwana mimi lanipa mashaka mnaoitwa majina haya sasa hivi.
Ehe.
Naitwa Eliza Fraga mwisho. Kwa vile Fraga yupo.
Kabisa.
Mwaka jana ulikuwa unaitwa nani? Kotei?
Nilikuwa naitwa Kichuya.
Kichuya.
Namba 25 mgongoni.
Kwa hiyo unabadilisha jina kila msimu.
Kwa sababu Kichuya alivyoondoka, nikawa sina, nikasema sasa hapa nitampenda mchezaji gani ambaye ananivutia. Umeona?
Kabla ya Kichuya?
Kichuya nilikuwa nampenda Asante Kwasi kwa kweli.
Kwa hiyo ukawa unaitwa Eliza Kwasi.
Elizabeth Kwasi.
Kwa hiyo unabadili majina kila msimu, lazima uwe na mtu mmoja unayempenda.
Sana.
Fraga anakula benchi sasa. Hatuoni hata vitu tukasema huyu Fraga kweli.
Ndio hivyo kutokana na mfumo wa kocha, na ndio maana kaamua kocha, yeye ndio kocha anayejua kwamba ni yupi amweke, ni yupi amwache. Umeona? Na ndio maana unaona sasa hivi Fraga ni anakaa benchi. Fraga watu wengi. Kuna Fraga, kuna Ajibu, Ndemla, Rashidi Juma, Ni wengi wachezaji ambao wanakaa benchi.
Unakuwa na pressure aina gani siku unasikia Simba na Yanga?
Sina pressure yoyote kwa sababu najua mpira ni matokeo matatu. Kuna kufungwa.
Sasa hivi Simba wanayajua hayo. Nimefurahi sasa hivi.
Umeona, kuna kufungwa, kuna kudraw na kuna kushinda pia.
Ila kabla ya game ulikuwa haiwezekani sisi tukafungwa na Yanga.
Lazima ujiamini.
Lazima uwe shupavu yani, yani uwe kama yani ngangari kwamba lolote inawezekana, mimi napiga naua. Umeona?
Sawa. Shukrani sana.
Asante.
Karibu tena kutoka
Asante sana. Upanga Mpira na Maendeleo.
wakikuudhi unahamia tawi gani?
Siwezi yani kwanza sioni mtu wa kuniuzi kwa sababu mimi mwenyewe najikubali na wanachama wenzangu wote nawapenda.
Nasikia kwenye matawi humo kuna mazonge mazonge wakati mwingine.
Hakuna mazonge lolote yani. Sisi tunajiamini yani, tunajiwezesha sisi.
Kuna watu wanasafiri kwa watu wasafiri wanauliza Eliza anasafiri kila siku kwa nini bana?
Tunajiwezesha sisi wenyewe. Kwa sababu mimi nikawa labda nataka kuondoka, tunasafiri, tuna safari. Sina kitu chochote kwamba labda sina nani nauli, lakini kuna wenzangu ambao wanaweza kuniwezesha kwamba naondoka.
Au nyinyi ndo mnalipiwaga kama nani? Kuna mtu mmoja alikuja kusema hapa kutoka.
Hapana, sisi wenyewe ndo tunajiweza, tunajiwezesha sisi wenyewe, tunaenda na tunarudi.
Sawa, shukrani sana.
Asante sana.
Ninao masela nao wanaweza akazungumza hapa. Mary Jezi huyu sio mgeni sana. Huyu sio mgeni sana. Huyu hata kwa kuingilia atakuwa alikujua. Nimemsahau. Kajificha. Usifanye hivyo. Hem, sogea kwenye mic kidogo na wewe.
Eliza nyanyuka Fraga.
Naam.
Nyanyuka tupige picha.
Basi sawa, Tumalize malize kwa hili ingawa tulichelewa kidogo.
Mela ongei.
Hapo unaenda sawa. Shwari.
Mary Jezi ongei.
Shwari, mambo mzima tu kabisa.
Poa mzima. Uko sawa? Ni mrembo.
Asante. Na uzuri unachangia.
Sawa. Na uzuri unachangia vile vile. Nyinyi ndo mnafanya siku unakuta Chama kiwango hichi, chama kimeenda hivi.
Sio kweli.
Hapana, sio kweli.
Eh?
Sio kweli.
Lakini nasikia kuna habari hizi bwana, kuna watu akija mpya tu mchezaji lazima watu waseme naye.
Hamna kitu kama hiko. Kwanza sisi ndio watu ambao tunapenda sana wachezaji wetu, ukiona kwamba mtu ana mke basi atulie na mke wake. Yaani sio asihangaike hangaike. Kwanza hata, yani akihangaika hata nguvu ya kufanya mazoezi inaisha, kwa sababu unapofanya kitu fulani humu unakuwa kama mtu
Magoti kidogo inakuwa
alobemendwa yani.
Sasa kuna ile ambalo linasemekana baadhi ya wadada wengi ambao wanapenda mpira sana nao malengo yao yanaenda kule. Kuna jina wanawaita nani? Vyaboli. Kuna majina wanawaita hao. Sisemi wewe, lakini lisemwalo lipo, mtaa unazungumza.
Mimi naweza nasema kwa upande wetu sisi. Mimi nasikia tu jina lakini sijawahi kuonana nao wadada.
Kwa nini waseme tu wakati hawapo nasikia tu?
Lisemwalo lipo, huenda ndio linataka kuja lakini bado halijakuwepo.
Bado halijakuja. Lakini ushai kusikia kuna watu kama hao wenyewe wanatega tu, kakatiza nani chama naye.
Nishai kusikia, ila mimi sijawahi kuonana nao. Na sisi kwetu mpira na maendeleo, na ndio maana tukajiita kwamba mpira na maendeleo, si wanaume si wanawake wanatakiwa wafanye kazi
sana.
Yaani tufanye kazi, tusitegemee vya mfukoni.
Wote wenyewe wafanya kazi.
Tunafanya kazi.
Kila mtu na biashara yake hapa.
Ndio maana mpira na maendeleo.
Mimi nikienda Zanzibar nikirudi sema unataka udi gani?
Yaani hela ipo.
Nauza, nafanya biashara.
Basi tutakutana mimi na wewe vizuri sana.
Asante sana.
Haya, shukrani. Wana hapa mimi inabidi kidogo nivute pumzi alafu nirudi. Mwana, karibu.
Naam. Asante sana.
Shwari.
Shwari kabisa vipi bwana?
Nibariki jina.
Chande Saidi.
Chande.
Chande Saidi Maunde.
Mpira.
Kwa jina la utani Ukuni. Yeah.
Niliogopa kuandika ile nikasema nikaandika Chande Saidi.
Basi wewe ukosea.
Alafu nikasema kwa vile Wabantu inawezekana ikawa fresh.
Fresh kabisa ndugu yangu.
Lakini sawa, haina noma kwa sababu watoto mjini tunajua fresh. Kienda ku game zikichezwa bila nyinyi uwanjani, unadhani kuna mabadiliko yoyote?
Kwa sisi mabadiliko yapo kabisa. Sasa hivi kuziona hizi jezi za mpira maendeleo, wala wachezaji akiangalia mpira maendeleo kabla kuona kule jukwani kidogo tetemeka, kidogo wanatetemeka.
Sogea karibu kidogo. Wakiona mpira maendeleo hamna.
Mpira maendeleo hamna, kidogo wanatetemeka. Kwanza wanakosa zile burudani. Umeona kile Kigoma kuchimba wakioni.
Kuchimba chimba. Alafu itabidi Kigoma mniimbie kidogo kawimbo hivi.
Yaani usijali. Hapa mambo yapo, hapa tupo fulu. Hapa kasoro Kigoma hatuna tu.
Kasoro Kigoma akapela itaenda.
Kasoro Kigoma hamna tu. Lakini mngoma utapewa tu, usijali wala tatizo. Kabisa.
Kwa hiyo nahisi kwamba kutokuwepo kwenu uwanjani kunaweza kukapunguza ladha kidogo ya soka.
Kwa soka kwa kweli kutapungua, sababu unajua wachezaji tumeshawazoesha. Wakienda mikoani, wakiangalia jukwani mpira maendeleo ipo, terminal ipo, mpira pesa wapo, umeona kidogo akiangalia huko mpira terminal hamna, wakiangalia mpira maendeleo hamna, watoto wakali yako wa Upanga hawapo, wanatetemeka, anateza ile nguvu, anasema la, mtihani gani tumeupata tena huu, ndugu zetu hawapo hapa, lakini ngoja tujikaze kimoyo moyo, angalau tu hapo majumbani kwao wapate burudani.
Inakuwa Hawapo. Naweza mkajikuta mnapoteza kwa sababu kama mmewazoesha vibaya.
Unaona? Kwa kupoteza hiyo kitu ngumu. Kwa hiyo kitu kitoa kigumu sana kwa kupoteza. Sana yani.
Sawa bwana, naamini tuko pamoja katika hili.
Hamna shida.
Nataka tuvute pumzi kidogo. Tuimbishe hapa tufunge ili dubwana.
Aoyo oyo oyo. Aoyo oyo oyo. Aya, mwambieni yebo yebo haja tukomoa.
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 Aye, mwambie apambane, mwakani hakuna mbeleko, mwambie apambane.
Mwakani hakuna timu nne.
Aye, wanangu apambane.
Mwakani hakuna timu nne.
Paka ipo yapambane.
Mwakani hakuna timu nne.
Mwambieni yebo yebo haja tukomoa.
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 Mwambieni pambane.
Mwakani hakuna timu nne.
Baba pambane.
Mwakani hakuna timu nne.
Oyo oyo oyo.
Kidogo. Hebu tikisa kifua, onyesha ishara ubingwa.